Fiston Kalala Mayele kurudi Young Africans. Inawezekana hiyo ndo kauli ambayo watu wanatamani kuisikia, lakini kwa mwaka 2021 ungemwambia mtu kwamba Young Africans wangesajili mchezaji ambaye anaweza kucheza kombe la dunia, mimi naamini watu wengi wangekuona wewe kama kichana, pengine wangekwambia kijana, umeanza kuvuta bangi, unahitaji kujitafakari mara mbili mara tatu. Na wakati kama huu ungesema Young Africans mrudisheni Fiston Kalala Mayele, kwa sababu by the way ana mambo mazuri yanayoendelea kule Pyramids, kiwango chake kimeshuka kidogo, na msimu huu inawezekana ukamalizika bila kufunga mabao double digit, yani unajua mabao 10 na kuendelea, yani kwa sababu mpaka sasa hivi amefunga mabao machache sana. Amekuwa kwenye kipindi kigumu sana ukikompea na namna ambavyo ilivyokuwa katika misimu iliyopita. Lakini good news ni kwamba Fiston Kalala Mayele anaenda kombe la dunia, na hii ndio logic yangu ya kutaka kueleza kwamba ningepata nafasi ya kuzungumza ningeambia bana, Young Africans fanyeni kila mnachoweza, mrudisheni bwana Fiston Kalala Mayele kwenye hii ardhi, kwa sababu ana mengi sana ambayo anaweza kuyafanya, na inawezekana Young Africans bado hajawahi kuziba lile pengo la Fiston Kalala Mayele. Sasa kabla mimi sija kufanyia uchambuzi wa kina kwenye kile ambacho nakiamini kwa Fiston Kalala Mayele na safari yake mpaka anapata hiyo opportunity ya kucheza kombe la dunia, nimekuandalia kimakala kifupi sana ambacho utaenda kukisikiliza muda si mrefu. Kinaelezea safari yake kwa ufupi kabisa, tangu amejiunga na Young Africans mpaka anaenda Pyramids, japo sio kwa ule mfumo ambao unaojua wa masimulizi ya kale. No, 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 no. Kwa njia nyingine ambayo hayo utaweza kufurahi zaidi. Cha kufanya wewe, subscribe kwenye channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa, na mwisho wa siku kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri sana. Na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili tuweze kwenda pamoja. Tusikilizie makala and then nikirejea nitakuja nikupe uchambuzi wangu wa kina kidogo. Wakati Yanga inajengwa upya, si juu ya uwanja bali juu ya kikosi kilichokupo bora. Alirudishwa Heritier Makambo, moja kati ya wachezaji waliowahi kuandika historia ndani ya kikosi cha Young Africans. Wakati Makambo anatua ndani ya nchi ya Tanzania, kuna mchezaji mmoja alijipenyeza chini chini. Sina uhakika taarifa zake kwa injinia zilifikaje, ila ninachoweza kukuthibitishia, injinia alipata mchezaji mzuri sana. Agasti 1 mwaka 2021, kupitia ukurasa wa Millard Ayo aliandika, klabu ya Yanga imemtambulisha rasmi Fiston Kalala Mayele, mchezaji mwenye umri miaka 27, raia wa Kongo. Huu ulikuwa ni mwanzo wa soka la Tanzania kutekwa na mwanaume mmoja anayejua ni nini maana ya kufunga. Fiston Kalala Mayele wakati wa utambulisho wake akukutana na nyomi la watu waliokwenda kumpokea uwanja wa ndege, wala hakukutana na watu waliomwandikia makala. Taratibu alipoingia uwanjani watu walistuka. Inawezekana yameletwa matili ya mwaka wa mbele, inawezekana ameshushwa mchezaji mwenye hadhi ya kucheza kombe la dunia. Ungesema hivyo mwaka 2021 wangekwambia hiyo bangi ya kifaru itakuwa, hauwezi ukawa serious Yanga kuwa na mchezaji mwenye maadhi ya mwaka wa mbele. Msimu wake wa kwanza wa mwaka 2021-22 alifunga magoli 20 katika michuano yote, ambapo magoli 16 yalikuwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kisha akashika nafasi ya pili kwenye ufungaji bora nyuma ya George Mpole. Msimu mmoja tu ulitosha kuwaambia watu huyu mchezaji ni nani. Kasi yake, uwezo wake wa kufunga, uwezo wake wa kucheza, nguvu zake uwanjani na akili yake vilitosheleza kusema si mchezaji wa mwaka huo bali ni mchezaji wa mwaka wa mbele. Msimu mwaka 2022-23 alifunga jumla ya mabao 34 katika mashindano yote, ambapo huyu alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akiwa na magoli 17. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akafunga mabao 7 na huko akaibuka kama mchezaji bora. Si tu Tanzania iliyotetema kwa namna yake ya uchezaji, bali Afrika nzima iliamua kutetema katika mrindimo mmoja na kujiambia huyu ndiye mchezaji anayetakiwa. Bilioni 2 mpaka bilioni 2.9 zikawekwa mezani na kikosi cha Pyramids. Mwisho wa enzi wa Fiston Kalala Mayele ndani ya Tanzania ukafika na mwanzo wa utawala wake ndani ya bara la Afrika ukaanza rasmi. Alivyotua tu Misri akuwa mchezaji Alienda pale kuchekesha wala kushangaa Pyramids, bali alifika pale kufanya kazi. Msimu wake wa kwanza wa 23-24 alifunga jumla ya magoli 19 katika mashindano yote. Kati ya magoli hayo 17 yalikuwa ni ya ligi kuu pale Misri, ambapo alishika nafasi ya pili kwenye chati ya ufungaji na magoli mawili alifunga kwenye mashindano mengine. Msimu wa mwaka 2024-25 alifunga jumla ya magoli 20 katika michuano yote. Msimu huu ulikuwa wa mafanikio makubwa sana kwake. Alifunga magoli 9 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kuibuka kama mfungaji bora michuano hiyo. Msimu wa tatu wa mwaka 2025-26 hadi sasa katika msimu huu unaendelea, ashafunga magoli 6 na magoli 5 kayafunga kwenye ligi kuu na goli 1 kwenye michuano ya CAF. Huyu ni mfungaji bora kombe la shirikisho barani Afrika, ni mfungaji bora wa CAF Champions League. Na rasmi imethibitishwa kwamba Young Africans walipata mchezaji hatari mara baada ya kujumuisha kwenye kikosi kitakachocheza michuano ya kombe la dunia pale Marekani, Mexico pamoja na Canada. Young Africans ama hakika hawakuwa tu na mchezaji wa kawaida bali walikuwa na mchezaji wa mwaka wa mbele. Swali ni je, Young Africans walimtoa wapi Fiston Kalala Mayele, na kule walikomtoa wameshindwa kuchukua wachezaji wengine waliokuwa bora? Sina maana mbaya, ninauliza tu. I think umeelewa vizuri safari yake jinsi ilivyokuwa mpaka Fiston Kalala Mayele anajipata ndani ya ardhi ya Tanzania. Ni icon by the way, yani mimi ningekuwa ndani ya kikosi cha Young Africans ningejisifia kwa sababu bila Young Africans Fiston Kalala Mayele asingeonekana pengine kwa hivi vilabu vingine. Alijiunga kwenye Young Africans ambao by that time ilikuwa bora kuliko Young Africans hii tunayoiona. Ilikuwa ni Young Africans ambayo inaweza kupata matokeo kwenye nyakati zozote. Bado timu ilikuwa ina muunganiko mzuri. Imagine nyuma yake alikuwa hapo akina Faisal Salum Toto Abdullah, baadaye akaja kuongezeka mtu kama Aziz Ki, Pacome Zouzoua, japo hawakucheza pamoja, lakini walikuwa na kikosi fulani hivi ambacho kina wachezaji wengi, akina Aucho, akina Yannick Bangala, Juma Shabani, Soda Bemba. Inatosha kukwambia Young Africans walikuwa na squad bora kwa kiasi gani, lakini pia Yanga walikuwa na kocha bora kwa maana Nabi ambaye alikuwepo baadaye Miguel Gamondi. Kwenye nyakati kadha wa kadha walihakikisha kwamba wanaijenga Young Africans inakuwa timu hatari kama ambavyo unavyoweza kuwa unaikumbukia. So kwanza Young Africans wanastahili kujisifia. Na my concern is sio swala la Fiston Kalala Mayele kupata hiyo opportunity ya kucheza kombe la dunia. Ni after Young Africans kuachana na Fiston Kalala Mayele, wame struggle by the way kupata mchezaji mwingine ambaye anaweza kucheza kwenye hilo eneo na kuwapa Young Africans mafanikio kama ya Fiston Kalala Mayele. Angalia strikers wote wanaokuja hapa. Hapa katikati walimleta Depu akafunga magoli 6 kwenye michezo back to back. Watu kajisemea basi huyu ndiye mtu ambaye tulitarajia aje kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele. But kadri ambavyo siku zinavyozidi kusogea mbele tunazidi kuona no, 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 huyu sio quality ile ambayo Mayele alikuwepo nayo. Lakini pia wana Prince Mpumelelo Dube naye ukimtazama unasema no, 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 sio ile quality ambayo Fiston Kalala Mayele alikuwepo nayo. Lakini hii movie ya Mayele kupata nafasi ya kucheza kombe la dunia mwaka 2026 limenipa taswira ya kwamba kumbe tunaweza kupata quality bora kwenye wakati mapema kabisa, yani zikatunufaisha, kwa sababu inawezekana kama Young Africans wangekuwa na mikakati mizuri, tunasema Fiston Mayele angeacha kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu hao jamaa walienda kucheza fainali dhidi ya USM Alger, wanafungwa 2-1 huku wanaenda kule wanashinda 1-0, lakini wanapoteza ile kombe kwa changamoto ya goli la ugenini. So maana yake ni kwamba tunaweza tukawa tuna mkakati mzuri wa kupata wachezaji waliokuwa wazuri na mwisho wa siku tukatengeneza kizazi kilicho bora, hata kama wataondoka lakini watakuwa wamekupush up to somewhere. But now hatufanyi hivyo. Maana yake Fiston Kalala Mayele ni zao la scout bora. Kuna mtu alimscout kule akasema no, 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 huyu jamaa ni mchezaji ambaye akija kwenye ardhi ya Tanzania anaenda kufanya kazi moja nzuri sana. Lakini angalia kile ambacho kimetokea, hatujapata tena vitu kama hivyo. So Mayele anastahili kuwa ni chachu kwa Young Africans kwenye sajili wanazozifanya, kwenye watu ambao wanawanunua, kwenye wachezaji wanawaleta. Lazima tuanze kujiuliza, je, hawa wachezaji wanaweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele? Kama huo uwezekano huko kwamba hawa wachezaji wanaweza kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, well and done, unamleta, unamchukua, unampa mkataba mnono and then boom. Lakini kama hawezi kuvaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, I think deserve. Yani lazima utengeneze hayo madaraja ya kwamba Tunahitaji mchezaji ambaye ni World Cup material. Yani hata kama si leo si kesho, lakini miaka mitatu minne ijayo huyu mtu atacheza kombe la dunia. Imagine, nimekuuliza pale swali mwaka 2021, miaka 5 iliyopita, ungemwambia mtu kwamba Fiston Mayele anaenda kucheza kombe la dunia ama atacheza kombe la dunia, angekuona wewe ni mvuta bange. Lakini miaka 6 mbele ni nini ambacho kimeenda kutokea? Tunazungumzia Mayele to the World Cup. So hii ni chachu kwa viongozi na watu ambao kusema la ukweli wanafanya hii biashara ya ununuzi wa wachezaji. Lazima wa think kwa muktadha wa Fiston Kalala Mayele. Wewe unasemaje? Tumrudishe ama la? Asante, bye bye.